Yaani sasa wewe Bajidu, yani unajua mimi ni umenikwaza. Imekuwaje kwanza unaenda kulala pale nje? Mimi nikajua labda utakuwa umeshakata moto na kuja kukuangalia bado uko hai. Yaani inakuwaje unaanza kunishtua mimi mapigo ya moyo yanaenda mbio hivyo?
Kiukweli mamangu hata mimi nashindwa kuelewa. Unajua mimi nilikuwa zangu nimelala ndani, nikajikuta kama naota ndoto niko kule migodini na wale wajingajinga tunagombania mali, walikuja wengi wengi. Katika kurupushani ile tumegombana tumegombana, wale wakanizidi nguvu, mimi wakanikamata wakanitupa nje. Sasa walivyonitupa nje nikawa sielewi pale naendelea kuota au inakuwaje. Kwa mbali nikaanza kusikia ile sauti yako inakuwa inaniitaita mimi, nikaona huyu mbona kama mama Chidua ananiita mimi, ndo nakuja kukurupuka na kuona kweli wewe, alafu najiona kweli niko nje ya Mungu, hata mimi sijaelewa kinachoendelea hapa.
Alafu wewe unataka kucheza na akili zangu. Hiyo jamii ni genius kuliko hata unavyodhani. Hizo ndoto zako ipo siku utakuja wote unajikuta uko feri unaogelea afu mimi nitakukosa. Si unaelewa? Mimi sasa hivi cha kukushauri, ukiwa unataka kulala ndani, funga mlango. Kama huwezi kufunga mlango, jifunga hata kamba mwenyewe basi mimi nikukute tu uko salama.
Na mimi naomba hapo labda nikujazie kitu kimoja mke wangu, sio tu kulala ndani, sijui kufunga mlango. Mimi nataka nikilala ndani pale unanikamata unanifunga na makamba, ikiwezekana mawaya, ili nishindwe hata kukurupuka, kwa sababu mimi naona hizi ndoto hizi siku naweza nikajikuta kweli kama siko mbugani. Mimi haki ya Mungu nitakuja kuliwa na simba kizembe hivi hivi.
Na ndo kinachofuata. Yaani sasa hivi nikitaka kutoka kwenye mishi zangu nakutia kamba, tena nakutia waya wa pasi ili pale ndani usitoke. Maana mimi sitaki tuchanganyane. Si unaelewa? Tuachane na hayo. Nimerudi kwanza nina furaha, ukanikatiza furaha yangu. Huko nilikoenda Bachidwe, wamenitafsiria mkataba wangu, sasa hivi nimeshajua nini kinachoendelea.
Umeona wametaka kupitisha shamba pale, sijui barabara katika shamba lako.
Yaani wewe uliniokota mimi mwanzo, sasa hivi huwezi kuniokota. Wewe wakunidanganya mimi unataka kupitisha eti barabara kwenye shamba langu. Akati ule mkataba nimeamua kwamba sasa hivi ni wa mwaka mzima. Na mimi nitapewa hela sasa hivi naingiziwa benki. Na mimi wameniambia sasa hivi hela watakuwa wananiingizia kila baada ya miezi 6 kwenye akaunti yangu ya benki. Kwa naita Madam Boss.
Alafu hapo unapozalisha hela, mimi si ndo kama baba wa familia, kwa hiyo zile hela zinakuja zinapitia kwangu mimi, afu mimi ndo nakuwa napanga mipango, nakwambia mama Chidua hapa, chukua hela hii nenda sokoni, chukua hela hii kanunue kitu hiki au vipi?
Yaani kuteseka niteseke mwenyewe, wewe ndio unipangie mpango wa kutumia hela yangu. Nilikuwa ninalima shamba na chomo najua, sasa hivi uniambie eti wewe ndio uwe baba mwenye hela. Utanisaidia kulima, ukinisaidia kulima nitakugea hela. Huwezi basi.
Kwa mfano mwanaume ni nani?
Hata kama ni mwanaume lakini ndio niteseke mwenyewe uje utumie hela yangu. Yaani mimi niungue najua wewe uje utumie hela yangu, mimi ndio baba. Yaani mimi
Sasa tangu lini umeona mwanamke anapanga maisha kwenye familia?
hata kama lakini sikuwa nalima mwenyewe, wakati nalima ulikuwepo.
Wewe ubwege, tutakuja tugombane wenyewe kwenyewe.
Wewe wakati nalima ulikuwepo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Mimi usinipangie, usinipangie.
Nyinyi ni watu wazima, msiwe kama hamjavuka. Hizi level tayari mshapita. Shida nini tena?
This is my way, my way, my way, my way, my way. Mitihani mingi ndo inanijia, familia tafurani, najiuliza iwapi
Kwa nini nimeandika na maandishi mekundu?
usaliti
Nisamehe sana mume wangu. Najua una shauku kubwa sana ya kujua kuhusu Donyo na mauzauza yake. Leo siku ya Jumanne ndio siku ambayo naweza nikakuhadisia bila wao kusikia, maana Jumanne kwao hawafanyi kazi. Donyo ni mtoto wa maajabu kweli, ambaye nimepewa na mizimu kipindi tunatafuta mtoto kwa hali na mali, na ukweli ni kwamba mimi sikuwa na uwezo wa kushika mimba, hivi kanibidi niende kwa mganga. Akaniambia kuna mbegu za watu waliotaka utajiri, walipewa utajiri kisha wakaacha mbegu zao katika utawala wa majini na mizimu. Kwa hiyo ili niwe na mtoto ilinibidi nipewe dawa kwa njia ya kutembea na jini, kitu ambacho kinaniuma zaidi. Ndipo ambapo mganga alipandisha jini na akachukua hiyo dawa na akaanza kuniingilia. Ilinibidi kufanya yote ili nikuridhishe mume wangu. Mwisho wa siku leo yamenitokea puani. Nisamehe sana mume wangu. Nimeondoka na Donyo na wampeleka kwa mababu zangu Kigoma, nione watanisaidiaje kwa hili. Kwa heri, acha nikahangaikie janga langu.
mitihani mingi ndo inanijia, familia tafurani, najiuliza iwapi furaha, furaha. Usaliti umekithiri, uaminifu umetoweka. This is my way, my way, my way, my way, my way.
Jamani, kwanza naombeni mnisamehe sana. Lakini pia halikadhalika na wewe Baba Chiduo, nisamehe sana familia yangu. Kiukweli mimi sikujua kabisa kama ni wewe, na hata akili yangu na mawazo yangu hayakujua kama wewe usharudi. Ndio hivyo tuweane radhi tu.
We bwana, nyoosha maelezo, ongea vizuri tukuelewe. Hata kujikanyaga kanyaga. Kwanza hapa umetukuta sisi tunaongea mada zetu, ongea umalize uende, sisi tunataka tumalizane.
We tulia kwanza. Unajua mambo yangu mimi na wewe tutamalizia tukiwa ndani. Huenda huyu amekuja hapa ana hoja ya msingi, mwacha ongee. Wewe ongea.
Mimi nimekuja kistaarabu na ndio maana hata mavazi yangu ukiniangalia nimekuja kiheshima kabisa kwa niaba ya kuomba msamaha, kwa sababu nyinyi ni familia yangu, ili kesho na kesho kutwa tusiache kusalimiana mabarabarani. Kwa kitendo ambacho kimefanyika binafsi kimeniuma sana, lakini haya yote aliyesababisha ni Mjusi. Mjusi ndo kaniponza. Tumetoka zetu kulewa vizuri tu mimi na Mjusi. Usamaria wangu mwema nikasema nimsindikize rafiki yangu kwake. Nafika nyumbani sasa namuacha. Hatua mbili mbele nasikia kishindo ti mwizi, kugeuka nakutana na wewe ndugu yangu. Mimi wezi nina hasira nao, wezi mimi washalaza chini, washanibia vitu vyangu vyote vya ndani. Kwa hiyo nina uchungu nao kichizi, sikuangalia nani wala nani, nikaanza kukupiga. Nimekupiga tena, mimi ndo mtu wa kwanza kukukanda. Ha baba, nilikukanda kiuhalisia. Ndio maana nikasemaje, familia zangu naombeni mnisamehe. Hata mimi mwenyewe ile tukio sijalipenda. Nisameheni sana familia yangu kwa kitu ambacho nimekifanya.
Nataka kama mazuri. Subiri kwa. Kumbe Bajido umepigwa, alafu unakuja kuniongopea eti mimi ulikuwa unaota, ukawa unapigana na watu kwenye ndoto. Kumbe ni wanaume kabisa, ni wamekukanda we baba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ujue, subiri kwanza, usinikatishe.
Ngoja.
Ujue ni muongo. Eh? Sikiza nikwambie kitu wa Uzoma. Ili sijamalizana na wewe. Yaani hili utalilipia kwa kadri iwezekanavyo. Sawa?
Huyu mke wangu huyu unajua huyu ni muongo. Unajua leo anasemaga mtope kilebe, huyu mtope kirebe. Kwa sababu mimi siwezi kupigwa na wanaume tena wanaume wenyewe damu, mimi mwanaume wa mgodini nilokaa huko nakula dona kila siku, nakula dona kuanzia asubuhi mpaka mchana, sijui wali ni nini, afu nije kupigwa na huyu bwege. Huyu mwongo ataka ujiko. Wewe sikiliza, wewe unaweza kunipiga mimi wewe? Wewe mpuzi wewe, nitakuja kukupiga.
Sikiza nikwambie kitu wewe Uzoma. Ili utalilipia kwa kadri iwezekanavyo. Mimi nitakukata makato yako yanayostahili.
Mama Chiduo, tusifikie huko kwenye kukatana makato jamani.
Utalipia kwa hili brother.
Basi yaishe. Mimi niseme tu labda ni waache. Niwaache tu Mama Chiduo, tusameane sana. Baba Chiduo, acha tu mimi niende. Kwa hilo mimi sitaki shida. Haya, samahani.
Kwa kumbe umepigwa ndugu yangu na umekataa kusema.
Mjinga yule anaweza kumpiga nani?
Umepigwa baba Chido, hata uongo.
Mimi nilikuwa kwenye ndoto.
Yaani hamna ndoto. Yaani wewe umepigwa na mtu kaja kuthibitisha na umenyamaza. Yaani ndio wamekukanda. Kwa nini sasa ungeniambia tu kweli na mimi nikaenda nikawachangia? Tungejiunga tukawa wawili. Si ungesema tu.
Basi hajanipiga yule, anatafuta ujiko tu, nimerudi jana hapa leo nataka kupata ujiko.
Mimi ndo mke wako, inabidi wewe unaniambia mambo mengine ukweli. Ukinificha ficha kama hivyo siku atakunyonga humo ndani na uje unifiche. Sawa? Shauri yako.
Basi fresh wamenipiga kidogo.
Sema tu umepigwa. Sema Machido nimepigwa.
Kidogo tu. Mimi sijapigwa, mimi naanzaje kupigwa na yule?
Unakataa, sema umepigwa.
Sijapigwa na yule mbwa yule.
Umepigwa! Sema umepigwa.
Haya basi nakupa vyo fresh, nimepigwa.
Kapigwa.
My way, njia yangu.
Mimi nia yangu ni kutaka kuwa karibu zaidi na wewe, na hiyo yote ni kwa sababu mimi binafsi nimeona mimi na wewe tunaendana Mwasi, lakini pia ukiachana na kuendana, mimi na wewe biashara zetu pia zinalandana, eh? Alafu pia ukija kuangalia Mwasi, wewe upo single, even me I'm single, na hii ndio imenisukuma zaidi mimi kuhitaji ukaribu wako zaidi. Please Mwasi, eh?
Hivi unajua hicho unachokiongea kuwa hakiwezekani?
Najua nimekwambia ghafla sana, but so sorry, samahani sana. Unajua lifestyle yako kwa jinsi unavyoishi, hii ndio imenisukuma mimi zaidi kuvutiwa na wewe, na ndio maana nimekaa hapa najielezea hivi ninavyojielezea. Hata ulipokuja Mwasi ukaniambia tuje tuongelee chumbani, Mimi imani yangu ilinituma kwamba huenda unataka tu kuja kuangalia kama mimi naishi na mtu yoyote au la. Lakini pia niliamini wewe kukubali kuingia chumbani kwangu, basi huenda labda umekubali kuwa na mimi. Mwasi, umeshakula ng'ombe mzima, hauna budi kumalizia mkia. Please, nahitaji neno moja tu kutoka kwako tafadhali. Just one second. Say yes. Please, nakuomba. Say yes, Mwasi.
Mimi nilikwambia tuje chumbani kwa sababu nilitaka nikwambie neno moja tu.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Mimi sio Mwasi unayemdhania, bali mimi ni mwanao.
Mwanangu? Kivipi?
Sawa Melissa. Tena sawa Melissa, umeniweza. Umeniweza sana. Mimi nahangaika na maisha, napata tabu, na usiniambie kama kuna tabu nyingine. Wakati wote naishi na Donyo nikijua kuwa ni mwanangu, kumbe sio mwanangu. Da, mimi nimekataa kumtoa kafara nikiamini ni mwanangu, lakini pia hata kama sio mwanangu, mazoea ya kumwona Donyo akiwa pamoja na mimi, bado unamchukua Donyo unaondoka naye, na ukiniacha mimi nikiwa mimi tena bila kitu chochote. Sawa, acha tuone, ila siwezi kufa maskini kwa ujinga niliyofanya jana.
Najiuliza iwapi.
Wewe ni tajiri sana. Tena ni tajiri mwenye kusaidia watu mara zote wanapopatwa na shida. Lakini huwezi kujisaidia mwenyewe kwa sababu ulichagua utajiri na sio furaha dunia kama wanavyopata wengine.
Mwasi, please, just tell me the truth. Unawezaje kuyajua haya yote ikiwa mimi na wewe hatuna muda mrefu tokea tumejuana? Please, niambie ukweli.
Nataka unijue vizuri ili usiendekeze tena kumhitaji Mwasi kwenye maisha yako.
Mbona unaongea vitu vikubwa sana mpaka nashangaa? Hii inawezekana vipi?
Wewe hauna uwezo wa kudeti na mwanamke mpaka mizimu yako itake. Na hata mwanamke wako wa kwanza ameondoka kwa sababu ameshindwa kuvumilia masharti. Huyo Mwasi ataizia wapi?
Hebu niambie, wewe ni nani na umekujaje kwenye maisha yangu?
Pale ulipopeleka mbegu zako kwa mizimu ndo nimepatikana mimi. Na huwezi amini hizo mbegu zilipandikizwa kwa mke wa Martini anayeitwa Melissa. Ndo nikapatikana mimi. Naitwa Donyo.
Donyo. Donyo.
Baba vipi? Jamani, haya maisha haya ni mtihani sana ndugu yangu. Vipi ndugu yangu, mbona kama umenawili fulani hivi? Yaani nuru ambayo umetoka nayo nyumbani kwangu muda ule na nuru ambayo nakuona nayo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Haya, kunani kule Tanga?
Yaani hapa ndugu yangu nderemo na vifijo, yani mambo yale lululululu, yani kama pele limempata mpenaji.
Mpenaji tena? Yaani sio kama pele limempata mkunaji, bali limempata mpenaji.
Baba.
Haya, huyo mpenaji ni nani na mkunaji ni nani?
Hapo ndo pazuri sasa. Mpenaji baba ni Kidoli, alafu mkunaji ni mimi ndugu yako baba, mwanaume wa kwanza kuwa na 9 pack duniani.
Unaonekana wewe una habari nyeti. Nipe taarifa. Huyo Kidoti kafanyaje? Kidoli sijui.
Yes, ndugu yangu. Mimi si nimekwambia pale nimetoka naenda kwa Kidoli. Kwenda kwa Kidoli bwana, mimi nikamkuta mtoto mzuri. Nikamweka chini, nikamwambia, niambie mtoto mzuri. Tukaongea pale, tukaongea. Mimi nikamwambia mtoto mzuri, mimi nataka nikuoe. Hajapindisha hata neno moja. Kaniambia baba, lete barua baba, jimbo liko wazi. Kakubali.
Sasa huyo tayari alikuwa kashaja kwenye 18, anasubiri wewe ufunguke tu utoe mahali. Mambo si ndo hayo?
Nakwambia ndugu yangu, yani mimi nilivyofanya hivi tukasema twende tu moja kwa moja. Nimalize baba. Alafu sasa kingine, unajua wewe mimi ndugu yangu wa damu, tumetoka mbali toka enzi hizo za vidudu mpaka leo hii. Kwa nikasema siwezi nikakuacha kando, lazima ili jambo uhusike kuanzia 1 mpaka A mpaka to Z. Nikasema sasa ndugu yangu Uzoma awamu hii lazima ale kibosi. Nataka uwe mshenga wangu.
Hai?
Ha?
Hai?
Ha?
Nasemaje? Ndugu yangu wewe katika watu ambao tayari washavuka na pale juu pale wana pepo yao. Kwa hili ambalo umelifanya au utakwenda kulifanya, unanikabidhi jiko la kuwa mshenga, nikukabidhi mke, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini labda mimi nikupe kubwa. Huku nilikotoka huku nimekutana na mpya. Oa, nimesuzwa.
Wewe.
Si nimetoka kwa baba Chiduo. Nikaenda pale nikamuelekeza ndugu yangu, samahani kama ulivyoniambia.
Ndio.
Kiponza wewe. Wewe kiponza.
Sasa ndugu yangu si mimi na wewe.
Nakuchana. Kama ulivyonielekeza nikaongea naye bwana, samahani jana mimi nilikuja hapa nilikuwa nimelewa nikakukanda hivi na hivi. Oya, kaji mwamba fai mbele ya mama Chiduo pale, kanisuta, kanitia misingi, sio ya ujenzi, kanitia misingi kweli.
Haja kupiga.
Yaani anaonekana kama kwa mama Chiduo pale anajimwamba fai fulani hivi, alafu mwisho wa siku anajifanya sisi hatujampiga eti ndoto.
Ha?
Eti ndoto eti.
Kumbe ndugu yangu tumenusulika kwenye kesi.
Baba, yani kilichonikuta ndugu yangu ndo kama hicho. Hapa sielewi nafanya nini, nishavurugwa baba.
Achana nayo baba. Sema ndugu yangu achana navyo, visikuumize kichwa. Vishapita hivyo, mradi kasema fya fya fya.
Fresh.
Mama we nonda mkwa wangu.
Mlanyeze.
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 Mama we nonda.
Mwanangu kiatu. Nimekatika.
Okay. Sikiza nikwambie kitu Bachidwe. Mimi nimeshaachana na hizo mada. Turudi sasa kwenye mada yetu nzuri ya kupendeza inayovutia.
Hilo ndo loliacha.
Hivi unajua mume wangu mimi naenda kupata hela nyingi sana. Naenda kupata mahela ambayo yanaenda kutufanya sisi tunaenda kubadilisha maisha. Si unaelewa? Mpaka sasa hivi najiona kabisa mwanga, naona mbele kuna mwanga. Sioni tena giza kwenye maisha yetu. Sasa cha msingi mimi nilichokaa na kuwaza na kufikiria nikapata majibu. Nikaona hapa biashara ya haraka haraka ya kufanya ni kununua ng'ombe. Mimi nanunua ng'ombe wa maziwa. Na wewe ndo utakuwa mkata majani. Ila sikiliza, mimi hapa ndo mkamua maziwa. Unataka nini?
Acha dharau wewe, sikiliza wewe, kama wewe ina maana umekosa biashara za kutafuta mpaka yaani mimi kabisa nimezoea kushika mahela huko migodini, nimezoea kushika mamali mazahabu, afu eti leo uje ukanishikisha kinyesi cha ng'ombe. Acha ujinga. Tafuta biashara nyingine. Hiyo biashara ya ng'ombe mimi haki ya Mungu hiyo mimi sitaki.
Sasa unataka nikusaidieje? Kwa sababu hela ni yangu na mimi ndo niliotoa mawazo, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naenyeka juani. Mpaka sasa hivi nimeenda kupata hiyo hela, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia matumizi.
Hela usiseme hela ni yako, hela ni yetu wote, kwa sababu mimi ni mumeo afu nina cheti cha ndoa kwa sababu pale tukaenda hata kanisani tunagawana hela.
Kama ni mume wangu, mbona umerudi kwa hujarudi na hela?
Si nimerudi nimekupa pale zawadi Machiduo
Za nini mimi zile zawadi tena za umenipa afu zimeibiwa? Au mimi nitajua kama uliziiba mwenyewe ukaenda kuuza.
Na mimi nitajuaje kama zimeibiwa au umempa mdogo wako mjusi?
Mimi ndo nishaamua. Utafuga ng'ombe au utafuga ng'ombe?
Atufungua hata furniture tu.
Furniture una hela ya kufungua furniture?
Wewe umesema unapokea hela nyingi.
Ndio, wewe utajua mimi napata shilingi ngapi? Utajua napata shilingi ngapi? Mbona unapenda kunivamia vamia? Wewe nisikilize.
Basi tufungue sonala.
Mimi wewe una hela ya kufungua sonara wewe?
Sasa wewe mama Chiduo, kia Mungu unataka biashara gani wewe? Mbona unanichanganya? Basi sikiliza. Wewe huo unanipa hela, mimi tunatafuta msingi wetu pale, nakuwa naenda China nachukua mzigo na kuletea wewe unauza, afu pale mambo mengine yanakuwa fresh. Na hiyo nayo utaki.
Nikupe hela Uende China alafu nikimbia usirudi Bachido. Kama unaweza kunikimbia ukaenda kwenye machimbo, unaweza kurudi China wewe.
Narudi.
Wewe unaweza kuiacha China ukarudi Tanzania.
Narudi tu, sinaangalia umenipokeaje. Kama umenipokea vizuri, nitabaki kule. Kama umenipokea vibaya narudi.
Sikupi hela yangu, toa mawazo mengine, lakini kwa China hapana. Na sio China tu. Yaani mimi nikupe hela yangu hata uende Kariakoo kafungashe mzigo. Mimi nina matope. Mimi sina matope, mimi nina akili wewe.
Sasa hapa nini faida ya mwanaume? Kwa sababu mwanaume kila anachongea anapingwa. Haya basi amua wewe mke wangu. Hela si za kwako umeamua wewe.
Ni zangu lakini sijakuacha sana. Mimi nimekushirikisha. Sijakuacha sana. Nimekwambia tufungue zizi, tuweke ng'ombe. Mpaka hapo sijakushirikisha.
Achana wewe, hamnaga tajiri alotajirika kwa ajili ya kufuga ng'ombe wewe.
Kwa hiyo unatakaje Bachido? Hebu niambie, unataka nikuache kabisa, nikukimbia au unatakaje?
Basi wewe hela si za kwako wewe. Wewe fanya unachotaka, mimi nitakuwa kama mshirikishwaji.
Sawa, hicho ndio kilichokuwa kimebaki. Ungesema tu kwamba mimi Machido niko tayari kwa biashara yoyote. Kikubwa ni mdomo uende kinywani. Sasa sikiliza, mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza cha msingi hapa kilichobakia, wewe unaonaje kwanza tukafanya mpango hata kuhama kwanza hapa?
Hilo ndo loliacha. Unajua mke wangu hapa mimi nishazalilika. Hapa mimi nishazalilika, afu mimi sitaki tuendelee kukaa hapa kama inawezekana hizo hela kama ni nyingi. Tutafute nyumba nyingine tukapange. Alafu hapa tumwache mjusi. Mimi naye tukatafute nyumba nyingine tukae, kwa sababu muda mwingine mimi hapa nakuwa hata sijachi sijiamuli mambo hapa.
Kwa nataka ajaze watu mimba alafu aniletee tena mimi mzigo. Namuona yule kabisa yule ni kidampa, hajijui wala hajielewi.
Sasa hapa mimi kila nachongea napingwa kia Mungu mama Chido basi sasa unanishirikisha vitu vingine usinishirikishe basi.
Wewe nifuate mawazo yangu. Ukitaka yani ufanikiwe fuata mawazo yangu basi. Unataka haya, utaki, sikulazimisha hata unaweza ukarudi mgodini ukaenda kuishi. Usinisumbue.
Mgodini arudi mtu hapa. Mimi nitafuata mawazo yako unavyotaka. Au vipi mama la mama mami lo. Mama yake na Chidu haki ya Mungu mimi nitakufuata unavyotaka wewe mke wangu, mimi siwezi kukupinga haki ya Mungu, mimi nakupenda Mungu Baba mwenyewe anajua aliyopo juu.
Unanipenda kweli au ni kwa sababu unasikia nina hela?
Nakupenda mama Chidu, mimi nakupenda mama Chidu, afu fanya mpango tutafute mdogo wake Chidu.
Hiyo hapana, bado haipo.
Tukiama hapa tunamtafuta mdogo wake Chidu.
Hapana. Tafuta kwanza hela. Wewe unawaza watoto.
Halo Musti,
Halo?
mbona kupigia simu muda mrefu upokei? Shida ni nini? Mimi mwenzako nimejiandaa, nimetoka home kabisa ndo nakuja. Halafu nakupigia simu upokei kwa wakati.
Wewe Mwasi.
Mimi ni Mwasi ndiyo, namba yangu hauna. Na wakati umenialika kabisa nije kwako leo.
Naomba wewe usije. Mimi nakufa. Nakufa.
Halo?
Bwana man. Ai. Nakufa. Haputi. Tulia tuli nakufa.
Halo? Halo?
Oya Kizo! Kizo! Kizo!
Nipo huku.
Kizo!
Nipo huku.
Kizo. Oya noma. Noma mwanangu. Oya mwanangu. Noma. Popo kanyea mbingu. Popo kanyea mbingu baba msala.
Shida nini sasa brother, niambie kwanza. Tuliza pressure kwanza, niambie kwa utaratibu nikuelewe.
Oya sio poa. Sio poa mwanangu. Sister yako mwanangu niliyempangisha jana yule. Kazi ulionipa mwanangu imekuwa msala ndugu yangu.
Kafanyaje?
Mimi nilimshauri, chukua chumba kidogo kinachoeleweka, chukua chumba kidogo mazingira mazuri ambayo unaweza kukaa vizuri kwa starehe, kaangalia vile vyumba vya bondeni. Chumba kile nilichompangisha kile kina kinyufa kidogo, mvua inaonyesha usiku ile lada iliyopiga ile nyufa kama ikaongezeka. Oya, ukuta mwanangu umeanguka.
Vikwazo vingi njia
Kwa kuhusu sisteri na mjomba wangu vipi?
Oya mwanangu, sister ukuta umemfunika na mtoto naye ukuta umemfunika mwanangu. Mimi nakuja kupigiwa simu mwanangu leo usiku. Nikasema mama yangu mtume, na huyu mtu nimemleta mimi ujue.
Au makosa ni ya kwako, kwa nini ukuwa makini?
Nilimshauri mimi nilimshauri sana. Huku unapoenda kukaa huku bondeni kwa sababu ya ofa yako, chumba cha 10,000 utapata wapi Kizo mwanangu?
Hata usingenipigia simu. Twende basi kwanza, twende. Twende bwana.
Njia yangu isichoki kupambana.
Kweli mganga hajaniongopea. Aliutaka huu akaula huu, na hii sasa ndo njia yangu. This is my way.
This is my way, my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way. Njia yangu